Jamaa jana hapa alikuja, alafu alikuja na mwenzie huyu mmoja, wakawa wako wawili,
Mm. Mmoja. Mm.
wamekaa sana hapa, wamekaa sana mpaka mimi nikawauliza, nyinyi hapa mnangoja nini?
Mm.
Kama mmeshanunua sigara mnangoja nini hapa?
Mm.
Anambia hapo ndo walipoondoka, lakini wamekaa sana.
Alipoondoka
Mimi niko hapa hapa counter na waangalia,
angalia.
wamekaa sana hapa. Yule meneja kule wa petrol station wala hamna anachojua,
Mm. Hana habari.
hana habari kabisa na chochote kile. Akanambia wamekaa sana tena, hicho kikuta ulichokikalia wamekaa hapo, wakainuka wakaja ndani kwangu, nikawauzia sigara 4, wakavuta hapo, wamekaa, wakaamka tena,
Mm.
wakanunua koka watu wawili, chupa hizi mbili, kuna vijikoka vidogo, nikawapa pia soda.
Mbili.
Anambia Abdul, open the eyes, ninavyokuambia fungua macho, usilete masia wala unataka kutake chance.
Fungua macho. Msiara.
Kwani Mr. Lee nimeshamwambia, nikamwambia Mr. Lee si alikuja hapa akaja kukuuliza. Nikamwambia Mr. Lee anajua, nikamwambia anajua vizuri. Akaniambia sasa ninachokwambia mimi ndugu yangu wa imani, usipoteze. Yaani wakija tu inatakiwa wewe uwaone kabla hawaja kuona.
Mm. Mm.
Alafu jingine usiwaweke mbali. Yaani ukishawaona tu usiwaweke mbali.
Bye. Mhm.
Akamwambia haya. Akaniambia sijui kwa muda aliokaa jana, leo sijui kama watakuja. Akamwambia okay brother, mimi I'm outside here. Nikatoka pale nje na sigara yangu navuta, nikaenda nikawa nimekaa kwenye pump moja, namba moja mashine. Nikawa nimeweka mkono hivi kwenye pump, nimeegemea ile pump hiyo. Sigara nishazima. Nimeegemea pump hiyo. Nimeegemea pump, nikaona nimechoka hapa. Nikatoka pale nikaenda zangu kule kule kwenye mti tena.
Mm.
Nikaenda nikakaa kule kwenye mti. Sema sasa kwa muda huo nilokwenda nimeenda nikawa nimesimama nimeegemea mti.
Mm.
Mara nasikia gari kwa inakuja. Kaingia ile ile pick up yao.
Mm.
Kaingia vizuri. Cheki vizuri namuona ndo yeye. Lakini sasa alipokuja pale sasa kaja ile faster faster.
Mm.
Kaja akatiliwa mafuta pale. Kutiliwa mafuta, chenchi iliyobaki akaenda dukani akanunua pakiti ya sigara. Namuona kashika ile pakiti ya sigara. Akarudi akaingia mle ndani ya gari. Nasikia huyo akaenda zake. Kisha kichwa. Hiyo itakuja kuwa hiyo siku, sijui itakuwa mimi au itakuwa wewe. Tuombe Mungu. Arudi.
Yaani jamaa bado anakuinda tu.
Yaani jamaa kati tamaa, na ndivyo walivyo watu wa South Africa brother. Yaani watu wa South Africa tu ukishafanya nayo tukio,
Mm.
ama tukio labda la kupigana kisu, ukishafanya kufanyia tukio, ikiwa yeye kapona na wewe umepona, hakubali mpaka mmoja adondoke.
Mm.
Yaani ndio ugomvi wa South Africa.
Lazima kuwe na kisasi yani. Alikisasi haki yani tu.
Yaani lazima South Africa wako hivyo. Yaani maana yao nini?
Mm.
Kwamba yeye hatokaa na amani au mimi, yani lazima mmoja wetu katika hapa yani ndo mmoja atakaa na nini?
Na amani. Mm. Ndio.
Na amani.
Amani.
Nikarudi kwa yule mjomba wa Kihindi yule. Nikamwambia bwana, umemuona jamaa yako? Yule mjomba anambia mimi hiyo gari nishaizoea, ikija tu najua kwamba kaja, labda iwe inaendeshwa na mtu mwingine, lakini ikija najua ile gari hiyo imekuja. Ambia kaja. Kakuona? Kaambia hajaniona. Nilikuwa kuna sehemu nimekaa, lakini mimi nimemuona. Mpaka hapo dukani kwako sikaja kanunua paketi ya sigara, anambia. Anambia sawa sawa Abdul. Yaani hivyo ndio unatakiwa wewe umuone. Na siku ukiamua labda unaweza pia ukammaliza yeye. Nikamwambia mimi Muislamu bwana, sina habari kama hii. Hata siku ile sikupenda mimi kufanya vipi.
Vile.
Sema alikuwa ni mbishi alafu anataka kunivunjia Kazi yangu si.
Mm.
Kaniambia okay Abdul. Okay. Hiyo kaja kama saa 9 hivi na nusu.
Mm.
Nikaona pazuri kwa kukaa kule kule kwenye eneo langu.
Mm.
Nikarudi kule kule kwenye eneo langu, nikaa nimekaa. Nimekaa pale nimekaa. Mara namuona Mr. Lee.
Mm.
Kaingia na gari.
Mm.
Nikaa nimetulia sababu sikishanambia yeye atakwenda wapi wapi, au sio? Nikaa nimetulia. Mara namuona ananitafuta sasa. Kenda kule kwenye take away, kenda kachungulia anione.
Mm.
Akawa kasimama, akawa anaangalia, anaangalia, mara akakumbuka pale katika ule mti kuvuka barabara pale ndio atakuwepo Abdul.
Mm. Mm.
Akatoka kule, huyo aja. Naye sasa kawasha sigara yake. Na anavuta sigara huyo.
Mm.
Kawasha sigara yake, lakini anavuta sigara kazini tu, kwake avute sigara.
Mm.
Huyo namuona anakuja na sigara yake. Ka, macho yamemtoka. Abdul, akamwambia naam. Let's go down. The container is already be there.
Mm.
But hey, bet since the morning he didn't come. Naambia sasa sisi watu, mimi peke yangu ndo nitashusha container zima. Anaambia hapana. Tutapita barabara moja inaitwa barabara ya Mitchells Plain, tutakwenda kuwachukua watu watatu pale kufanya kazi. Naambia okay Mr. Lee. Ingia ndani mule nikavua ile nini, nikampa bunduki yake akaichomeka chini, nikavua ile bullet proof, nikavaa vizuri.
Mm.
Akatoka nje, akafunga mlango wake ule. Anaambia Abdul, set the alarm. Akabonyeza namba zile anazotaka yeye.
Mm.
Ting tang tung ting. Baba akafunga, akamwambia yule pale meneja, wewe bwana, mimi namchukua huyu na shughuli naye.
Mm.
Basi nikaingia ndani ya gari. Kweli hatukufika nyumbani, tumetokea huko huko juu kwa juu. Unajua South Africa na style watu wanaotaka kazi eh? Kuna sehemu zao katika yale mabarabara yanayopita gari nyingi, wanakuwa wanasimama kando ya barabara.
Mm. Mm. Barabara.
Sasa wewe wamchukua, unaenda naye, unampa kazi yako, unampa hela yake, anarudi mpaka pale.
Narudi. Mm.
Kweli akachukua wajomba kama watatu wakikosa, na mimi wanne mpaka go down.
Mm.
Na kwenda kule kweli bwana, imekuja semi trailer na 40 feet ile.
Mm.
Mazagazaga kibao ndani. Kawekwa vizuri, tumekuja pale ikawekwa vizuri, tukaweka ngazi ile la kuteleza.
Mm.
Kaweka ngazi ile la kuteleza vizuri tu pale. Ndani kule kumeshakuwa kusafi kuzuri. Akaniambia sasa Abdul, wewe utakuwepo huku ndani kwa sababu mizigo yote itakapowekwa inawekwa sehemu moja, alafu unaniambia ziko box ngapi, alafu unaziweka sehemu moja tu.
Mm.
Yaani kila mzigo ukae katika sehemu yake kwa pamoja, usikae huku kakaa kule, huku kakaa huku, huku kakaa huku.
Mm.
Akamwambia haya Mr. Lee, na utakaa na huyu mmoja, hawa wawili hawa watakuwa wanatoa box wanaiteremsha kwenye ngazi, unakuja hapa kwenye mlango wa godown, nyie mwachukua mnaweka kwenye kuna ile jeki la kupiga hivi, unaweka sasa zile box pale, alafu mnaburuza na matairi zile manisefu, tairi tatu nadhani, huku moja na huku moja na huku kwenye kuendesha huku na moja.
Ya zile. Mm. Mm.
Sasa unazipanga pale box tano hizi, mizigo yote ya humu ni kama ni sahani ziko humu, basi naburuza mpaka sehemu nakwenda mnapanga vile vitu vizito vyote tunapanga chini, vitu vyepesi ndo tunaweka juu.
Mm.
Sianza kutoa kule maboksi, katolewa maboksi ya sahani za dongo hizi, na mizigo yao yote ujue inatoka New Delhi.
Mm.
Vitu vyao vyote wanavitoa New Delhi.
Mm.
Kweli ukatoa ile, yani kuanzia ile saa 9 ile na nusu Mwalimu Sefu mpaka tunakuja kumaliza ile kazi ni saa 4 usiku, inakwenda 5, ndo ile container ndo limeisha.
Mm. Imeisha. Mm.
Jamaa wanaondoka na container lao ile Yeye pale meneja hakuja siku ile, ni mimi na yeye tu pale godown. Akawapa hela zao wale wajomba alizoelewana nao, katia kufuli si godown pale kote funga na kijimlango kidogo pale, akaenda ndani huko akawasha alamu mwenyewe twi twi twi, akatoka hapa akafunga hichi kilango kidogo, akapiga kufuli.
Mm. Mm.
Eti ananiuliza mimi, "Abdul, today you tired?" Naambia, "No, I didn't tired." "No, you lied to me. Today you tired. Today is not the same like you sit there in petrol station, you don't do nothing. Just you are around it when watching. Today you do hard job, Abdul." Nikamwambia, "Okay, I'm a man, Mr. Lee.
Msalie.
Mimi mwanaume Mr. Lee, sijui itakuja kuwaje baadaye, sijui yani maisha yanakuja, sijui itakuja kuwaje."
Baadaye kwa.
Akaniambia, "Okay, Abdul. Okay. Ah, let's go at home." Sasa tuko kwenye gari, nikaanza kumchokoza, nikamwambia, "Mr. Lee, unajua bwana, kila siku hivi mimi ni wewe unaniendesha endesha hivi, mimi sisikii raha. Tufanye mpango nipate license niwe naendesha gari." Sasa niangalia pale kwenye miwani, miwani yake kaiweka humu, niangalia kwenye kioo ile side mirror ya ndani, si niko nyuma ananiona.
Mm. Mm.
Manake akiingia tu mule anaiset ile side mirror ili awe ananio, tukiongea awe ananiangalia. Naambia, "Abdul, pardon, yani rudia." Nikamwambia, "Mr. Lee, just the way I was telling you, you can make a plan and me also to have license driving." Nikamwambia, "If you get a license, you gonna be with Mr. Lee?" Nikamwambia, "Yeah, he's my brothers." Nikamwambia, "No, Abdul, if you get a license, you never be with me." Yani yeye njozi zake, yani mimi nitakapopata license sitokuwa na yeye, yani nitakwenda kutafuta kazi sehemu nyingine, yeye nitamwacha.
Na yeye tena. Mm.
Akamwambia, "Mr. Lee, mbona unafikiria vitu kama hivyo? Sasa itakuwaje mimi kila siku yani wewe unaniendesha?"
Mm.
Ananiambia, "Hii mimi kwangu sio tatizo.
Mm. Mm.
Mimi nitakuendesha miaka yote.
Yote.
Hata ikiwa vipi mimi nitakuwa nakuendesha tu.
Mm.
Lakini sitaki uwe nje na mimi. Sitaki uwe mbali na mimi."
Awe na yeye karibu.
Na hicho Malisefu kuna kipindi ilinipelekea mpaka nikawa nimechoka.
Aha. Mm.
Yani ile kila siku kuwa naye.
Na yeye.
Wewe kufikiria miaka karibia 4 3 mizima, yani uko na yeye.
Yeye.
Yani wewe siku ya kupumzika ni Jumamosi, au sio? Umerudi mapema kazini, lakini Jumapili akitaka dakika yote anakuchukua, mnakwenda tena kwenye Nilifikia stage nilichoka.
Mm. Mm. Kazi.
Mama yake, da. Nikawa nasema hii ni nini? Yani sasa mpaka ile nikawa sana juta yani, kwa nini nimerudi kuwa naye huyu mtu?
Mr. Lee.
Juu ndio ana upendo, lakini mimi kila siku niko naye yeye, kila siku kitoka huku twenda huku, tukitoka huku twenda huku.
Yaani kwa yeye ni mtu usika mkia ule unafuata tu wewe.
Yani mimi nafuata tu, yani yeye anafuata, yani sina jinsi mwingine yoyote.
Yaani kwamba huna uhuru wa kutembea wala chochote.
Sina uhuru wa kujichagulia leo kwamba niende wapi, leo niende wapi, sina.
Alafu Ras Kadjole, unajua stori zako nyingi tumepiga za nini? Hatujapiga stori za ukiwa labda na wachumba na nini na nini, mahusiano.
Muda huo utaupata wapi Mr.
Eh?
Nani, utaupata wapi muda huo?
Mm.
Kwanza uko kwenye nyumba yake, atakubali Muislamu na yeye Muislamu kamili.
Mm. Mm.
Umeona Mr. Sefu bwana?
Mm.
Da, ukaona haya.
Eh?
Ukaona da, hii itakuwaje hii? Basi katika hizi siku hizi kuna siku sasa kaniona nimekasirika ile mbaya.
Mm. Mm.
Kaniuliza, "Abdul, what is going on? I saw you, you are not right now. This is past 4 days now, you're not right."
Mm.
Nikamwambia, "Mr. Lee, me I'm tired, man.
Mm.
I don't get even 1 month to relax. Every day it is Abdul, Mr. Lee, Abdul, Mr. Lee. You never tired.
Anaambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia yeah, huwezi kuchoka because that this is your business.
Mm.
You go anywhere you want. But me, I must going for your program.
Mm.
Mi lazima nende kwa programu yako yani. Akaniambia Abdul,